Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi sana tuliweza kushuhudia moja kati ya story kubwa ambayo ilizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuliweza kushuhudia Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond Platnumz waliweza kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa watu wawili kuna uwezekano mkubwa sana kwamba wamerudiana. Na hii story Juma Lokole alituletea na kuzungumza wazi kwamba Zari pamoja na Diamond ni watu ambao bado wanaendelea kuwasiliana na kuna uwezekano mkubwa sana msanii Diamond Platnumz akamuoa moja kwa moja Zari the Boss Lady, yani namaanisha akawa mwanamke wa msanii Diamond, akawa mke wa pili. Sasa siku ya leo Juma Lokole imebidi azungumze ni kitu gani ambacho kilipelekea au ni sababu ipi ambayo imesababisha Zari the Boss Lady akaachana na mwanaume wake ambaye ni Shakibu, kwa sababu tunafahamu Shakibu amedumu kwa kipindi kirefu sana na Zari the Boss Lady, lakini Zari ni kama vile moyo wake bado upo kwa msanii Diamond Platnumz. Licha ya kwamba Diamond tayari ameoa, lakini bado tunaweza kusema Diamond ana nafasi zingine tatu. Anaweza akaoa mke wa pili, akaoa mke wa tatu, mpaka mke wa nne kama ambavyo dini inamruhusu. Na ndio maana Zari ameendelea kupata kiburi na jeuri ya kuendelea kumtafuta Diamond Platnumz licha ya kwamba tayari amekwisha oa. Sasa siku leo Juma Lokole ameamua kuanika sababu ambazo zimepelekea Zari akagombana na Shakibu na Shakibu akaamua kuachana kabisa na Zari the Boss Lady. Tunakumbuka kile kipindi ambacho Shakibu na Zari waligombana. Zari aliweza kuanika mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunakumbuka aliweza kuanika kuhusiana na Shakibu kwamba pale ndani Shakibu yeye hatoi chochote na wale watoto wa Diamond Platnumz, Diamond ndiye ambaye anawahudumia. Shakibu alikasirika jambo moja kwamba Diamond alikuwa akijisikia tu kuja pale nyumbani kwa Zari anakuja. Yaani Shakibu apewi taarifa wala nini, anashtukia tu mshikaji huyo hapo akaja kuwaona watoto wake, lakini pia akawa anaenjoy na mwanamke wake ambaye ni Zari. Sasa hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana Shakibu. Sasa siku leo hebu ngoja nikuambie hizi sababu ambazo Juma Lokole binafsi ameweza kuzitoa kwamba huenda zikawa ni sababu ambazo zimepelekea Shakibu akaona ya nini niendelee kuwa na mwanamke ambaye haoneshi upendo wa dhati kwangu, lakini pia bado moyo wake upo kwa mwanaume mwingine. Sababu ya kwanza, Juma Lokole amedai kwamba kuna zile meseji ambazo Zuchu pia aliweza kuziona kwa msanii Diamond Platnumz kwamba walikuwa wanachati na Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole anakuambia na Shakibu pia hizo meseji aliweza kuziona, aliweza kuona ni kwa namna gani Zari bado walikuwa wanaoneshana upendo na msanii Diamond kupitia message na kama hivyo kupigiana simu za mara kwa mara, hata kama ni baba wa mtoto wake, lakini ilizidi. Na tunaweza kusema Diamond na Zari wanapokutana huwa wanashindwa kabisa kuzuia hisia zao, mara nyingi wanakumbatiana, wanaenjoy, wanafanya mambo mengi sana. Lakini Zari akihojiwa, akiulizwa kwamba ni kwa nini huyu ni mzazi mwenzako, lakini bado kuna zile hisia za karibu ambazo mnazitengeneza, yeye binafsi anajibu akiwa karibu na watoto wake, anapenda sana watoto waone kwamba baba na mama wanafurahi pamoja, baba na mama hawana tofauti wala shida yoyote, na ndio maana huwa wanapenda kuact vile. Na msanii Diamond Platnumz yeye binafsi anakuambia ni maigizo tu, hakuna upendo wowote kati yake pamoja na msanii Diamond, na ataendelea kubaki kama ex wake tu. Lakini sababu nyingine ambayo imesababisha hili penzi livunjike na isemekane Zari anarudiana na Diamond, kwanza kabisa unaambiwa Zari ni mtu ambaye anamdharau sana Shakibu, na kitu ambacho kinasababisha Zari amdharau Shakibu ni kwa sababu tu Shakibu kipato chake ni kidogo, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia Shakibu vipato ambavyo anavipata kama hivi anavyofanya boxing, yani mchezo wa ngumi, ukiangalia pia biashara zake ni biashara tu ndogo ndogo. Zari the Boss Lady hajataka kabisa kumwezesha Shakibu kwa sababu tu anadai anajutia sana kwa namna ambavyo alimsaidia Diamond Platnumz akawa msanii mkubwa, lakini baadaye akamchiti na akamwacha. Sasa kwa sasa hivi kwa Shakibu, Zari hataki kurudia makosa, yani akiwa na mwanaume anamwacha na kipato chake, mwanaume apambane na hali yake, alafu baadaye maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana tunamuona Shakibu yupo na Zari the Boss Lady. Zari ana pesa nyingi, ana mali nyingi na makampuni mengi, lakini amemwacha Shakibu apambane kivyake. Kama yeye michezo yake ni ya boxing, aendelee kufanya boxing, kwa sababu ukiangalia Shakibu ana sababu gani ya kufanya boxing, michezo ya hatari kama hiyo, na huku ukiangalia Zari ana pesa zake, anafanya mambo yake. Sasa ukiangalia unaweza kuona moja kwa moja Zari amejifunza, na kwa sasa hivi hataki kabisa kumuinua mwanaume kwa sababu ameshajua wanaume ni watu wa namna gani. Sasa ukiangalia Kipato cha Shakibu ni kidogo sana, na ndio maana inapelekea Zari anamdharau Shakibu. Sasa ni kama vile yale madharau ambayo Zari anamuonyeshea Shakibu, Shakibu amechoka na kuamua kwa nini niendelee kudharaulika kama hivi, na ni kwa nini niendelee kung'ang'ania penzi. Basi akaamua bwana kumwambia kila mtu apite na mia zake, kwa sababu unaambiwa Juma Lokole anakuambia hii story ya Zari na Shakibu ni kwamba Shakibu yeye mwenyewe kwa mdomo wake akamwambia Zari, sitaki tena mahusiano na wewe. Yani ameshindwa kabisa kuvumilia namna ambavyo Zari pamoja na Diamond Platnumz wanawasiliana, lakini pia ni watu ambao wana ukaribu wa hali ya juu sana. Sasa Shakibu kama mwanaume anapata wivu, na akipata wivu akiwa analalamika, Zari ndo kama hivyo anamdharau kwamba ni kitu gani ambacho unakiweka kwenye meza kwa ajili ya familia, hujui kulea familia, haujui nini thamani ya mwanamke, ninakufuga tu hapa kwangu. Ukiangalia hata magari ambayo Shakibu anatembelea ni magari ya Zari the Boss Lady, wala sio magari ya Shakibu, na ndio maana madharau yamezidi. Jamani wanaume, tafuteni pesa, mambo kama haya ni vitu vya aibu kwa kweli. Sasa ukiangalia sababu nyingine ambayo Juma Lokole ameweza kuitoa ya tatu, ameweza kusema kwamba wale watoto wa Zari wakubwa wale watatu ambaye aliwapata na marehemu Ivan, wale watoto sasa hivi wameshakuwa wakubwa sana. Sasa kuna story ambayo iliwahi kuzungumzwa kwamba wale watoto wa Zari hawamkubali sana Shakibu, wanamuona kama ni kijana mwenzao, wanamuona kwamba ni marika yao. Yani unaambiwa hata pale ndani salamu zinakuwa za shida, hawawezi kabisa eti kumsalimia good morning daddy, hawawezi. Yani ndio ile hi WhatsApp, yani salamu fulani hivi za kijana, salamu fulani hivi za kishikaji, ni kama vile wanamchukulia kama mshikaji wao tu, na unaambiwa hawamkubali kabisa. Na ni mara nyingi sana tumeweza kuliona hilo swala, kwa sababu ukiangalia pale ndani mara nyingi sana Shakibu anakuwa busy sana na hawa watoto wa Diamond ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, labda ni kwa sababu ni wadogo, basi ameamua kuwa karibu nao, lakini pia wale wakubwa tulitegemea yeye kama baba angesimama na kuangalia kwa karibu, na sio tu kuangalia, yani hata ule ushauri, kwa sababu wale vijana tayari wamekuwa, na kwa sasa hivi tunaweza kusema basi wako tayari hata kuingia katika maisha ya ndoa, kwa sababu wameshakuwa watu wazima kwa asilimia kubwa sana. Na hiyo pia ikawa ni sababu ya tatu ambayo Juma Lokole ameitoa kwamba wala watoto wa Zari hawamkubali kabisa Shakibu na wala hata hawatamani Shakibu aendelee kuishi pale pamoja na mama yao kipenzi ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini pia unaweza kuona wale watoto wana sababu ya kutomkubali Shakibu, kwa sababu ukiangalia Shakibu hana chochote pale kwa Zari, anaishi kwa Zari, anatembelea magari ya Zari. Sasa ana tofauti gani na watoto wa Zari the Boss Lady? Na ndio maana huenda watoto hawamkubali, wanamdharau, wanamuona kama ni rafiki yao, wanamuona kama ni mtu ambaye wanalingana naye. Na pia ukimwangalia Shakibu sio kama ni kijana mkubwa sana, ni kijana fulani hivi wa kati ambaye tunaweza kusema Zari amempita umri kwa kiasi kikubwa sana, lakini umri it's just a number, na maisha mengine lazima tu yanatakiwa kuendelea. Sasa hii story Juma Lokole siku ya leo ameamua kutoa na ameamua kuanika sababu gani ambayo ilipelekea Zari akaachana na Shakibu, na nimeweza kukutajia sababu tatu ambazo Juma Lokole ameweza kuzianika kupitia Lokole App na kuonesha wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa Zari na Diamond wakawa pamoja, kwa sababu penzi lake na Shakibu tayari limekufa, tayari limeshapotea. Na ukiangalia Zari jimbo liko wazi, lakini pia Diamond ana uwezo wa kuoa mke wa pili, wa tatu na wa nne. Hivyo basi tutegemee jambo lolote linaweza likatokea kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii na utakuwa umetisha sana, lakini pia utakuwa umepata habari zetu ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.